أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم, hakika amewajilieni nyinyi mtume anayetokana na nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, alikuwa hana raha, alikuwa hana amani kwa kila changamoto zinazowapateni katika jamii yenu. Azizun alayhi ma anittum, matatizo mliyokuwa nayo yeye anamkosesha amani, mabalaa yanayowakumbeni yeye anamkosesha raha. Harisun alaikum, alikuwa na pupa kuhakikisha changamoto zinazowakabilini kama Waislamu, alikuwa na pupa changamoto zinazowakabilini kama wanadamu, ahakikisha anazitatua na anaziondoa. Lakini bilmu'minina raufun rahim, kwa waumin alikuwa na sifa mbili muhimu mno. Alikuwa na sifa ya upole. Kwa waumin alikuwa na sifa ya huruma. Bilmu'minina raufun rahim. Kwa wale watu ambao wanamuamini Mungu mmoja na wanamuamini mtume, bilmu'minina raufun rahim. Kwa wale watu ambao wanatamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kwa watu hao alikuwa ni raufun rahim. Mwezi huu wa Jumada wa Rabi', afwan, mwezi huu wa Rabiul Akhir wa mfungo saba ni mwezi unaogubikwa ni matukio mengi, lakini matukio yanayotokea leo ulimwenguni, matukio yanayotokea leo Mashariki ya Kati, matukio yanayotokea leo katika ardhi ya Palestine, matukio yanayotokea leo katika ardhi ya Gaza ni sawa sawa na tukio la Karbala kwa Mashia, ni sawa sawa na tukio la Karbala kwa sisi Mashia. Tukio la Karbala ansat kulla razaya, Tukio la Karbala limefuta na kusahaulisha matukio yote yaliyotokea katika historia na yanayoendelea leo kutoka mwanzo, kutoka tarehe 7 Oktoba katika ardhi ya Palestine na katika mji wa Gaza hususan. Yanayotokea kule yamesahaulisha matukio yote yaliyoko kwenye kalenda ya Uislamu. Mada yangu ya leo nimeipa jina damu inayomwagika katika ardhi ya Palestine, nani wa kulalamikiwa? Damu inayomwagika kikatili, mauaji ya kimbari ya wazi wazi katika ardhi ya Palestine, nani wa kulalamikiwa? Nani wa kushtakiwa? Kwa sababu kama wa kulalamikiwa kwamba kinachoendelea katika ardhi ya Palestine ni nje na utu na uwanadamu, yani vile vipimo vya utu na uwanadamu vimepituka kiwango. Kinachotokea katika ardhi ya Gaza kwa vipimo vya kiutu na kiuwanadamu imepituka kiwango. Majazir kwa lugha ya Kiarabu, majazir, majzara, yani ni mauaji ya halaiki. Vyombo vya habari visivyokuwa vya nchi za magharibi vinaripoti ya kwamba mpaka sasa majzara, mauaji ya halaiki yaliyofanywa katika ardhi ya Palestine ni zaidi ya 1115. Mauaji ya halaiki ya watu wengi, ya watu wasiokuwa na hatia, zaidi ya watu 42,000 wa Palestina, zaidi ya Wapalestina 42,000 ima wameuawa au hawajulikani au wamejeruhiwa, zaidi ya watu 42,000. Damu inayomwagika Palestine, nani wa kulalamikiwa? Hivi tukizungumza Waislamu wa Palestina na Wakristo wa Palestina na wasiowaunga mkono wa Zayuni, kila baada ya lisali moja wanauawa watu wasiopungua 15. Kila baada ya lisali moja. Mauaji ya Palestine, nani wa kushtakiwa? Nani wa kulalamikiwa? Zaidi ya 62% ya vituo vya afya na zahanati na hospitali zimesimama, zaidi ya 62% hazifanyi kazi. Mauaji yanayotokea Gaza, nani wa kulalamikiwa? Sisi hapa tuliopanda hapa tunayoyasema haya pia ni taufiki ya Mungu. Tunao wenzetu wakianza kutamka tu Palestine, maaskari wanawakamata na kuwashusha katika mimbar. Tuna wenzetu tendo la kunyanyua mikono kuwaombea Mungu wa Palestina, maaskari wanawakamata na kuwafunga, ni kosa la jinai. Yanayotokea Palestini, nani wa kulalamikiwa? Mimi naona wa kulalamikiwa ni huyu. Allahumma inna nashku ilaika faqda nabiyina salawatuka alayhi wa alihi.
wa ghaibata waliyina wa kathrata aduwina wa qillata adadina wa shiddata alfitani bina wa tadhahura az-zamani alayna. Fasalli ala Muhammadin wa alihi wa a'inna ala dhalik bifathin minka tuajjilu wa bidurrin takshifu wa nasrin tu'izzu wa sultani haqqin tudhhiru wa rahmatin minka tujallilunaha wa afiyatin minka tulbisunaha birahmatika ya arhamar rahimin. Naomba salawat. Nadhania mauaji ya Palestine na kinachotokea katika ardhi ya Gaza, wa kulalamikiwa ni hawa ndio wataja katika hii dua nzuri tunayoisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, inayopokewa kutoka kwa imamu wetu wa 12 Al-Imamu Al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan Al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika yaliyomo kwenye dua hii kuna maneno haya makubwa na mazuri, na huyu ndio wa kulalamikiwa kwa yale yanayotokea katika ardhi ya Gaza, kwa sababu kama wa kulalamikiwa ni Baraza la Usalama limeshindwa hata kusimamisha vita, misaada ya kiutu na kiuwanadamu iingie katika ardhi ya Gaza. Kama wakulalamikiwa ni United Nation, bado tunaona yako mataifa yanaweka vito kwa yale yanayotokea yasihesabiwe kwamba ni makosa na ni matatizo. Kama ni Umoja wa Nchi za Afrika, bado hatujaona hatua zilizochukuliwa kuokoa roho zile zibakie salama na damu ile isimwagwe. Allahumma inna nashku ilaika faqda nabiyina, Mungu ewe Mola wangu wa haki, hakika sisi tunakushtakia wewe tendo la kukosekana mtume wetu salawatuka alaihi wa alihi. Mungu, tunakulalamikia kwamba yote yanayowakumba wanadamu leo duniani, leo yanayowakumba watu wa dini tofauti, yanayowakumba Waislamu ni kwa sababu mtume hauko mbele yetu. Faqda nabiyina salawatuka alayhi wa alihi wa ghaibata waliyina, na kwa sababu ya kukosekana kiongozi wetu na walii wetu, na kwa sababu ya ghaiba ya khalifa wako wa 12, wa kathrata aduwina, na wingi wa maadui wa Uislamu, bali na maadui wa wanadamu na utu. Nashku ilaika faqda nabiyina, tunaamini ya kwamba ya Rasulallah, ungekuwa leo uko hai, usingeruhusu roho za watoto wadogo zikatolewa kama vile hazina thamani, roho za wanawake wasiokuwa na hatia zikawa zinatolewa kwa upuuzi tu, roho za vikongwe zikawa hazina thamani. Lakini ya Rasulallah, hayo yanafanywa mbele ya umma unaojiita ni mutahadhira, mbele za umma unaojiita umeendelea, mbele za umma unaojiita kwamba uko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Ilahi, nashku ilaika faqda nabiyina salawatuka alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Damu inayomwagika katika ardhi ya Palestine, alalamikiwe nani? Hatuna wa kumlalamikia, ni Mtume Muhammad, mtume ambaye bilmu'minina raufun rahim, katika sifa zake kubwa alizokuwa nazo kwa watu wote alikuwa na huruma, alikuwa na upole. Kwa waumin khasa alikuwa na upole, alikuwa na huruma. Leo iko wapi huruma ya watu ambao imani yao na imani yetu ni moja? Zile damu zinazomwagwa pale Gaza na Palestine ni watu wanaotamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Zile roho zinazomwagwa, damu inayomwagwa pale Palestine, watoto wanaouawa, akina mama na wazee na wasiokuwa na hatia, wale ni watu wanaamini Quran, ni watu wanaamini Sunna, ni watu wanaamini Qiyama, ni watu wanafunga, wanaswali swala tano, wanatoa zaka. Bilmu'minina raufun rahim. Huruma hiyo iko wapi kwa waumini? Ilahi nashku ilaika faqda nabiyina, Mungu tunakushtakia tendo la kwamba mtume aliyekuwa na huruma, na si kwa Waislamu tu, aliyekuwa na huruma na ahlul kitab, aliyekuwa na huruma na Wakristo, aliyekuwa na huruma na Mayahudi, aliyekuwa na huruma na hata watu waliokuwa wanaabudu masanamu. Huruma hii iko wapi? Sisi tunaodai kwamba ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad aliyekamata upanga kwa kafiri, anamnyanyulia upanga. Mtume anamwambia kafiri, man yamnauka minni, nani ananizuilia nisikuue? Kafiri anamwambia Mtume Muhammad, wewe ukipenda utaniua, ukipenda utaniacha. Mtume anamwambia ondoka, nenda zako, lakini usishiriki vita vya kunipiga vita. Ni mtume anaweza kumuua kafiri, yuko katika vita, lakini kwa sababu ya huruma aliyokuwa nayo, sio kwa waumini tu, hata kwa makafiri, anamwambia idhhab, nenda, usishiriki kwenye vita ambavyo mimi nipo. Na mtume akamsamehe kafiri. Damu inayomwagika Gaza, nani wa kushtakiwa? Nani wa kulalamikiwa? Vyombo vya kimataifa vimeshindwa. Juzi nasoma katika magazeti yetu ya hapa ndani ya nchi, limeandika watu waliouawa Gaza ni watu 10,000. Watu waliouawa mpaka sasa Gaza ni watu 10,000. Hili ni gazeti na lina mtu anaitwa muhariri, na maybe anabeba PhD muhariri huyo, na maybe ana masters. Yanayotokea Gaza, nani wa kumlilia? Ilahi nashku ilaika faqda nabiyina. Ya Rasul Allah, ungekuwa uko hai ungeonyesha huruma ya hali ya juu Na ungeonyesha kwamba uko na Wafalestina. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum, wale waliokuwa na mtume. Sisi wapenzi wa maswahaba, sisi ambao maswahaba hatuko tayari kumsikia yoyote akimjeruhi yoyote katika sahaba, na ndiyo sawa sawa, sababu walikuwa na mtume. Sisi wapenzi wa maswahaba, moja katika sifa zetu ambayo ndiyo sifa ya mtume, ashiddau ala alkuffar ruhamau bainahum, wale watu ambao wako dhidi ya waumini, wako dhidi ya Waislamu, sisi hatuna mswalie mtume, lakini kati yetu tunaoneana huruma. Basi ni kwa dua, basi ni kwa hisia. Yote ndiyo maana ya kuwa na Wapalestina, kwa dua, kwa hisia, kwa kuombea Mungu, Mungu awaondolee balaa hili kubwa linalowakabili, linalotisha. Hamjawahi kuona kitu kinachoitwa vita. Hamjawahi kuiona ndege inayoitwa F-16 ikifanya mashambulizi. Hamjawahi kuona. Hamjawahi kusikia bomu likipasuka. Ni jambo linatisha. Nakumbuka mabomu kidogo tu yalipasuka hapa Gongo la Mboto kule, kwa sababu ya ufundi fulani. Walikimbia watu wazima ambao hawawezi kutembea kwa miguu kutoka Gongo la Mboto mpaka Kigogo kwa miguu. Na kuna watu walitafutwa siku mbili. Siku mbili mtu amepotea Dar es Salaam. Ni mabomu hayakuelekezwa kuua watu. Sikuambii kinachotokea katika ardhi ya Palestina. Yanayotokea Palestina, nani wa kumlalamikia? Ilahi nashku ilaika faqda nabiyina. Mungu mtume aliyehimiza upendo, aliyefunza huruma, lakini aliyefunza umoja, aliyefunza mshikamano, lakini kitabu chake kilichojaa kuhubiri amani, kitabu chake kilichojaa kuhubiri mshikamano, kitabu chake kilichojaa kupinga aina zote za kumwaga damu. Walaqad karramna bani Adam, damu ya mwanadamu ina thamani. Hivi ndivyo inavyosema Qur'an. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako na kwa nguvu zako, yanayotokea katika ardhi ya Gaza na katika ardhi ya Palestine, Mungu weka mikono yako miwili, vita visimame na Wapalestina waweze kuishi kwa amani kama tunavyoishi sisi katika ardhi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika siku hii ya leo, siku ya Aljumua ambayo ni siku ya Imamul Hujja, ni siku ya imamu wa 12 atakapodhihiri. Mwenyezi Mungu, tunakuomba hii i'tisam na huu umoja na mshikamano tuliokuwa nao katika ardhi ya Tanzania, mshikamano huu Mwenyezi Mungu urudishe katika ardhi ya Palestine, wabaki na mshikamano mzuri kama tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu, sisi hapa nchini tuna neema ya kukaa vizuri. Wakristo, Mayahudi, Mabudha, watu wa mila, Mashia na Ahlu Sunna. Mungu umetupa kitu kikubwa cha kukaa vizuri dini hizo zote. Mungu tunakuomba ya Rabbi, tunasema kinachotokea katika ardhi ya Palestine hakihusiani na Uyahudi wala hakihusiani na Ukristo.
Ni jambo liko nje ya Ukristo na Uyahudi. Mungu rudisha mshikamano na amani na maelewano katika ardhi ya Palestina. Mwenyezi Mungu tunakuomba, sisi ambao tuko mbali, mikono yetu inashindwa kuwasaidia Wafalestini, Mungu tupe ndani ya roho zetu tuhisi ya kwamba wale ni wanadamu wanaouawa. Mungu tupe taufiki tuweze kuwaombea Mungu katika swala zetu za usiku na kila baada ya swala. Bali Mungu tupe taufiki tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto wanaouawa kule, akina mama wanaouawa kule wasiokuwa na hatia, Mungu ya Rabbi tunakuomba utulivu huu tuliokuwa nao uwafikie ndugu zetu wa kule, yote haya yasiwakumbe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.